Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV. Leo ni Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2022. Tumekutana kutazama yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Nianze kwa kutazama yale yote ambayo yameandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Endelea kwa karibu nasi, mimi ni Emmanuel Chazi. Nayo magazeti mbalimbali ya kuweza kuyatazama hapa kwenye vichwa vyake vya habari, kurasa za mbele ndizo ambazo zinahusika. Nalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii yenye hapa, nikianza nalo habari kubwa limeandika msiba, ajali ya ua 13 wamo wanafunzi 9, Samia atuma salamu za pole. Habari katika ukurasa wa pili. Habari hii kama ambavyo habari picha inaonesha wananchi wakiangalia gari la shule binafsi la awali la msingi King David aina ya Toyota usajili T 27 CTS lililopata ajali baada ya kutumbukia kwenye mtaro mkoani Mtwara jana na kusababisha vifo vya watu 13 na wengine 19 kujeruhiwa. Serikali tukta ngoma mbichi nyongeza mishahara, wamiliki wa mabasi wawekwa kikaangoni. Ukurasa wa pili taarifa hii utaikuta. Kinana ashangaa wananchi kudaiwa bilioni 920 za deni la mwekezaji. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika taarifa hiyo. Gazeti la Mwananchi limeandika bye daddy bye mom, mzazi asimulia alivyoagana na wanawe muda mfupi kabla ya vifo vyafikia wanafunzi 13. Mwalimu mkuu mashuhuda waeleza hivyo kuwa uhaba wa majeneza shtoa, Samia atuma salamu. Habari ya simanzi hii kweli kweli ikiweza kuandikwa hapa ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Mzazi nimekwisha kutazama, lakini habari nyingine imeandika Kinana azinyoshea kidole taasisi zinazoishi kwa tozo, IGP Wambura anasubiriwa na mafaili ya Balozi Sirro, limeandika gazeti hili la Mwananchi. Nyongeza mpya mishahara ngoma nzito, tuktaeleza ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi limeandika. Kikao cha kujadili kilio cha nyongeza mishahara kati ya serikali na TUCTA kimeshindwa kufikia mwafaka, na habari inaendelea katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo limeweza kuandika taarifa mbalimbali kama ambavyo zimeandikwa na kuweza kutazamika hapa, na naendelea kutazama gazeti mbalimbali kama ambavyo yameandikwa na kuweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Naendelea kutazama hapa gazeti la Habari Leo lenye hapa habari kubwa limeandika vilio simanzi, vifo watoto wafa ajalini pamoja na dereva msaidizi wake. Samia asikitishwa, atuma salamu za rambirambi. Serikali yatoa msimamo mgomo madereva malori. Nape ataka taasisi za wizara yake zishikamane. Ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Habari Leo likiweza kuandika taarifa hiyo. Habari kubwa, vilio simanzi, vifo watoto 11 wafa ajalini pamoja na dereva msaidizi wake. Samia asikitishwa, atuma salamu za rambirambi. Wakulima waanza kusajiliwa ruzuku ya mbolea. Dr. Mwinyi amwaga neema kwa wavuvi Pemba. Kinana charuka madai wananchi kudhulumiwa. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika. DC aagiza wazazi waliotelekeza mabinti watatu wakamatwe. Ukurasa wa 5 gazeti la Habari Leo limeweza kuandika taarifa hiyo. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi aufungua uchumi Pemba. Habari nyingine imeandika Rais Samia anaheshimika ulimwenguni, amesema Kinana. Hemedi aingilia kati malalamiko mishahara. Wanafunzi wanane wafa ajalini, Samia walilia. Mafuriko yaua watu 300 Pakistan. Idadi imeongezeka kwenye ajali hiyo. Lakini Uhuru kwa Daima limeandika nyuma ya pazia ajali iliyoua wanafunzi. Habari nyingine imeandika Kinana apiga stop upimaji ya ardhi Kazima. Uhuru kwa Daima limeandika Rais Dr. Mwinyi aeleza SMZ ilivyojipanga kuimarisha afya. Mfanyabiashara kizimbani akidaiwa kumbaka mtoto. Majaliwa awapa neno madereva wa malori. Ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Majira, gazeti huru la kila siku limeandika polisi waanika chanzo vifo 9 vya wanafunzi ni kwenye ajali iliyoua 11 Mtwara. Mama aliyepoteza wawili atoa ushuhuda. Samia walilia ajali yafananishwa na Lucky Vincent. Ufumbuzi bandari ya Dar huu hapa. Serikali vyama vya wafanyakazi wateta nyongeza za mishahara. Ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Majaliwa ajitosa sakata la madereva wamiliki. Wahamiaji 8 wafariki mwambao wa Morocco. Kinana anusa harufu ya ufisadi atoa maelekezo. Ukurasa wa pili Gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku, limeandikwa kwa uzuri kabisa, limeandika taarifa hizo. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti jingine hapa Tanzania Leo, Sauti ya Mtanzania, limeandika ajali gari la shule yaua wanafunzi 13, dereva msaidizi nao wafariki 16 wajeruhiwa. Ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Leo. Rais Samia atuma salamu, mzazi aeleza mazito. Sakata utata wa mshahara TUCTA waomba muda, viongozi TUCTA watoa ufafanuzi. Ukurasa wa 4 gazeti la Tanzania Leo limeandika Kinana, wafanyabiashara wadogo mkoani Rukwa wasitozwe kodi nyingi, asema Rais Samia amedhamiria kupunguza kero, si wanawake wajitokeze uchaguzi wa CCM. Tutasimamia madai ya madereva haki. Okay, nimekwisha tazama. Tutasimamia madai ya madereva haki na waajiri, Majaliwa amesema hivyo. Ukurasa wa 4 gazeti la Tanzania Leo limeandika taarifa hiyo. Kinana ashangazwa sakata ya mgogoro wa ardhi Katavi, limeandika gazeti la Tanzania Leo likiwa limeandika taarifa hizo. La Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, imeandika Kinana ataja sababu CCM kukaa muda mrefu madarakani, ipo demokrasia ndani yake, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa, hakuna usultani wala ufalme. Serikali itasimamia haki madai ya madereva waajiri. Samia walilia wanafunzi waliofariki ajalini Mtwara. Dr. Mwinyi ataka udhibiti ubora wa elimu Afrika. Chadema washangaa UVCCM wanaomwangusha Rais Samia. Viongozi EAC wajivunia soko la pamoja. Soko Machinga Dodoma kufungwa mitambo ya gesi. La Jiji, sauti mpya wa Tanzania mpya, limeandika Wamachinga, habari kubwa limeandika sakata mishahara TUCTA waomba faragha. Msigwa asema viongozi wa shirikisho la wafanyakazi wameomba wakajadiliane wenyewe kutazama ni kitu gani ni kitu kinatakiwa kifanyike, kisha watarudi kuendelea na mazungumzo na serikali. Kinana wakuu na sekta binafsi. Wengine imeandikwa Majaliwa, serikali itasimamia madai ya madereva malori pamoja na haki za waajiri. Rais Samia atuma salamu za rambirambi ajali iliyoua wanafunzi 11 Mtwara. Waziri Ummy, serikali itaendelea kushirikiana na CDC katika udhibiti magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria. LATRA yapiga marufuku mahubiri biashara ya mziki mkubwa kwenye mabasi, imeandika gazeti la Wamachinga kwa uzuri kabisa. Mwanahabari limeandika Majaliwa, tutasimamia madai ya madereva na haki za waajiri, asema serikali ya Rais Samia ipo macho kusimamia madai pamoja na haki za waajiri katika kutekeleza madai ya madereva na malori wa malori. Lengo ni kuhakikisha madereva wanaendelea na ajira zao na wanapata maslahi yao kwa mujibu wa sheria. Serikali kupiga marufuku shughuli zisizo rasmi kwenye mabasi. TANESCO kulipa fidia ya bilioni 1.6 kwa kazi Sikonge Urambo. Basi la shule laua watu 13, wanafunzi 11. Rais Samia atuma salamu za pole. Kinana, sekta binafsi inaanza na wananchi wa kawaida. Hapa limeandika serikali kupiga marufuku shughuli zisizo rasmi kwenye mabasi. Nimekwisha kutazama taarifa hiyo. Okay. Gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika maswahiba wa JPM wanyukana, ni mbunge wa sasa na wa zamani wa Misungwi anunua magazeti yote yaliyomwandika atukana. Mgomo malori, Majaliwa atia mguu, ahidi kusimamia madai ya madereva, haki za waajiri, wadai wa matibabu, mikataba mafao na mishahara benki. Kurasa wa 4. Ajali ya watoto 8 wakubwa wawili. Kurasa wa 4 ni ile iliyotokea Mtwara, Samia awalilia. Hapa ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Ndivyo ambavyo naendelea kutazama hapa. Nigeukie kwenye upande wa michezo na burudani, nalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe hapa limeandika mambo kama mbele, Nabi Yanga hii na watu, Mdamu apata shavu jipya, Serengeti kuanza na Japani. Limeandika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Zorani atamba tunaanza upya, Outara kwa huu mziki mtalia sana, Atletico wa mkataa Ronaldo. Hapa ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti live kutoka Afrika, mambo kama mbele, Nabi Yanga hii na watu usipime. Hivyo ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na kuweza kuandika habari zake za kimichezo kwa uzuri kabisa kama ambavyo imetazama hapo na kuendelea kuangazia kwa uzuri kabisa kile ambacho kimeweza kuandikwa na kupewa nafasi kwa undani wa kipekee na kwa utofauti wa aina yake katika kile ambacho kimeweza kuandikwa. Hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Na sasa Tazame gazeti la Champion hapa kwenye upande wa michezo na burudani, kutazama kile ambacho kimeweza kuandikwa leo Jumatano. Michezo na burudani imeandika pia mjipange, mziki umetimia, Yanga Mayele akiona cha moto atengwa mazoezini, Yanga ya tamba sasa ni dozi juu ya dozi, Morrison Bangara washusha presha, Yanga nyie pigeni kelele, tunawaandalia maumivu. Kambi ya Azam imenoga Misri kwa vao Waarabu leo, kazi imeisha, kiungo Mnigeria afunga usajili Simba Sports Club. Zoran yaanza na mkwara mzito Simba atoa dozi mbili nzito kumzuia Aziz Ki. Imeandika gazeti la Champion leo Jumatano, michezo na burudani iko uzuri kabisa. Na hizo ni taarifa mbalimbali kama ambavyo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali kwenye kurasa zake za mbele, na mimi nipitia vichwa vyake vya habari. Ndivyo ambavyo imefika tamati katika kutazama hayo yote ambayo yamepewa nafasi na kuweza kuandikwa. Ulikuwa nami, mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kwa karibu nasi kwa kutufuatilia kwenye platform zetu tofauti tofauti, Instagram at Uhondo TV, lakini pia at uhondo_media_Dodoma, bila kusahau pia Twitter at Uhondo TV, na kubwa zaidi ni www.uhondomedia.com kwenye website yetu. Hapo unatupata kwa uzuri kwa taarifa mbalimbali ambazo zinatoka katika maeneo mbalimbali kuweza kuzipata kwa uharaka na utofauti wa kipekee. Hadi wakati mwingine tena, kesho tutakutana tena kutazama yatakayokuwa yameandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti ndani ya Uhondo Magazetini.